Hey. Hello baby, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love, I
Mjomba, ndo unaingia.
Basi.
Eh. Eh, blaza. Mjomba, mtu ambaye anawahi kazini leo unaingia. Ni saa 4 hii.
Ndugu yangu uliokutana naye huko.
Niambie mwanangu, imekuwaje kwanza?
Blaza.
Eh.
Blaza, nimekutana na mtoto.
Bwana.
Nimekutana na nikwambia mtoto, unaelewa mtoto.
Ndio. Ndio nikajiuliza huyu Myahudi vipi? Yaani achelewe kwa nini? Kwa sababu gani za msingi? Unajua bwana, kitu kingine ni heri ukachelewa umekutana na mtoto mmoja hivi.
Ewa.
So unachelewa kwa sababu umekutana kimbaumbao, yani kitoto kipo kama
Eti unachelewa chelewa. Kile sio kimbamba wivu lakini yani kina nyama. Blaza, nimeumbuka.
baba.
Nimeumbuka yani ndo kwani mimi nachelewaga? Mimi nachelewaga blaza.
Una mwaka huu wewe mpaka uishe wewe utaminywa. Alafu nikwambie kitu mwanangu, mjomba wangu Myahudi. Mwanangu, sasa hivi mimi niite mzee wa VPN. Mzee wa ugaibuni.
Lete mambo ya, lete mambo.
Unajua bwana
Ehe.
Sema serikali imetusaidia.
Walete akhi, walete, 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 walete.
Ehe. Ah, nikasema ewa ameingia cha kike.
Samahani kaka.
Hey. Ah, mambo. Uko poa?
Poa, vipi? Yeah.
Yeah, umependeza. You look so good. Yes.
Asante.
Okay. Nini? Uko okay?
Yeah, I'm okay, lakini simu yangu kama ina shida kidogo.
Oh.
Naona kama sijui internet yake iko down, yani this phone is serious.
Ah, no. Unajua network sasa hivi inasumbua kidogo. Yeah. So network inasumbua. Kwa hiyo sasa hivi sisi wengi tumehamia ugaibuni.
Ughaibuni?
Yes, namaanisha kuna kitu kinaitwa VPN. So nitakudownload. Yeah. Ah, no, sorry.
What did you say?
I'm sorry. I mean nitakudownloadia. Ah, yes.
Ah.
Ah, unaweza kunipa namba yako?
Okay.
Okay.
07 44 57 59 00.
Okay. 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 Okay.
Okay. Ah, asante.
Okay, nashukuru.
Asante sana. Ah, nitakupigia. Sawa?
Sawa.
Yeah.
Mzee wa VPN.
Mzee wangu. Mr. Mipango sio pangika. Ila wewe mzee.
Sema mwanangu pale mimi nimefeli. Sema hata hivi leo mwenyewe anaonekana hana hela.
Ila amekubamba.
Ah, kunibamba kanibamba. Mimi napenda mtoto awe na hela. Yaani uwe na hela.
Ndio.
Mimi sina hela mimi mwenyewe hapa, afu hizi ngozi tu tunaonekana mtu unang'aa nini, lakini hela hamna. Na hivi vifunguo tukivining'iniza sasa jamani kaka.
Anaonekana
Oh. Hem, niambia, hivi funguo hizi zinaning'inizwa, hizi funguo zinaonekana una gari. Kumbe sina gari, sina nini.
kumbe ni mwanangu mwanangu. Ila mimi kwa upande wangu, mimi huwaga niko very fair. Yaani mimi dogo, kama msosi atapiga, kama ni nyama choma, whatever, kama kunywa atakunywa, ila nachukia kitu kimoja. Hivyo huduma zote unampa fresh, si mtoto wa kike baba, afu asubuhi akwambia bibi ya supu.
Ah, niambie Wayahudi unajiita wenyewe wa Palestina, wakulungwa, nilikuwa nasikia kitambo tu rafiki zanguni hapa. Ni jamaa zangu, hebu bana fanyeni kazi bwana.
Ah, niambie mlokole.
Nani mlokole?
Si huyu supervisor.
Oh, mlokole.
Wanawake mara hii mara kiuno mara hili mara ndugu zangu mpaka lini rafiki zangu?
Wewe ngoja mara mimi ngoja nimchane leo. Kweli wewe mwanangu, wewe ni boy wetu, mimi sibishi, wewe ni kama boy, wewe ni bosi wetu hapa. Siku zote sema mimi navungaga tunashindwa. Mimi nishakukuta chaka mwanangu. Nimekuta chaka hilo. Na urefu wa msimamo kajipinda. Anakula maji. Huyu si supervisor huyu.
Mtu kajikunja rafiki kobra.
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Yule pacha rafiki yangu. Yule nikuta pacha paka na mimi analeta mambo ofisini hapa rafiki yangu.
Baba pacha tena.
Nimekaa na wewe kwanza mwaka wangapi ule wewe ukatuambia unapata?
Fanyeni kazi bwana.
Hello baby. Poa tu vipi? Mimi niko nyumbani. No, serious niko nyumbani. Wala sina kazi yoyote ya maana ninayofanya. Fresh, kama unataka kuonana na mimi wewe si kama chukua naniliu, chukua chumba hapo, chukua chumba, tafuta hoteli nzuri, chukua chumba, lipia, mimi nakukuta hapo. Wala haina shida. Wala haina shida. Haina shida. We chukua tu hapo. Mimi nakuja. Sawa. Sema sasa baby, naomba basi unavoenda hapo nichukulie chips yai, nichukulie kuku nusu, afu na maji makubwa ya baridi. Haya poa. Alafu nisikize. Nachukua Uber, si utanilipia? Haya poa. Haya poa, chapu tu hapo mimi nakuja. Haya poa.
Blaza. Sichekike. Wewe kipi ambacho kimekupata?
Hello baby. Mambo. Ah, fresh tu. Uko wapi? Ah, okay. Uko bado ofisini? Ah, sawa. Vipi sasa? Si tulikubaliana unakuja leo. Una kazi tena? Sawa, una kazi ndio, sawa, una kazi sikatai. Lakini si tulikubaliana leo unaweza ukaja mwana. Sawa, njoo basi mimi nitakusaidia hizo kazi. Nini bana baby bana. Kwani kazi lazima ufanyie ofisini? Sawa, poa. Haya, poa. Sasa nitasemaje? Haya, poa. Halo. Hey, mambo feti. Uko poa. Vipi shwari? Uko? Ah, uko nyumbani. Okay, poa. Sasa mimi nilikuwa nataka uje one time bana. Eh, niko nyumbani. Nini? Sasa kwani tayari tarehe hizi si kwani ndo tarehe hizi? Ah, acha kuniongopea bana. We juzi tu. Sio tarehe hizi bana. Sisi tarehe za mwisho mwisho huko ndo inakuwaga mida zako tarehe zako. Sasa mbona saa hizi imekuwa kama imewahi? We kama unaona ni hela basi mimi nitakutumia hata nauli uje. Bana, Feti usijifanyie hivyo bana, njoo basi. Kwa haya poa basi fresh.
Sawa. Sawa, haya. So umeamua sasa mimi nifanyaje? Ana sasa wewe mimi najua kabisa tarehe zako sio tarehe hizi. Wewe mpaka mwisho mwisho wa mwezi tarehe 30, tarehe 30 huko ndio wewe unaingiaga nani. Sasa wewe unaanza kuniambia mimi saa hizi poa basi poa, fresh fresh. Poa. Halo. Mambo clear. Poa poa, vipi? Okay, sasa baby, naweza nikakuona leo? Una msiba? Una msiba kafa nani? Haya. Poleni. Haya. Halo. Na mambo vipi Latifa? Okay, poa. Sasa baby, unaweza ukaja leo nyumbani hapa? Umesafiri? Wewe umeanza lini kusafiri rafiki yangu bila hata kuniambia? Sawa sawa ndio, lakini wewe si unajua siku zote wewe unanielezaga wewe umeanza lini kusafiri bila kuniambia? Arusha umeenda kufanya nini? Sasa kikazi ndo hata hatuambiani. Sawa ndio sawa. Sasa useme basi, mbona usemi sasa? Poa basi, poa. Poa fresh fresh, poa poa.
Wewe kisha kukuta nini hapa? Sasa daraja la bondeni limebomokaje rafiki yangu? Daraja si la chuma kabisa, mimi najua JKT ndio ametengeneza rafiki yangu. Ah bana. Na hela yangu vipi sasa? Ona sasa. Sasa hela yangu mimi nafanyaje? Sasa mbona ningenunua mishikaki ningetulia zangu home hapa ningejipigia vizuri tu. Anaambia daraja la bondeni. Sasa mimi ndo waziri wa miundombinu.
Juma, mambo? Fresh, uko poa? Eh, baby, uko unakuja saa ngapi leo? Ah, baby. Una nauli? Come on. Baby, unashindwa kukopa hata 2000 kwa mtu hapo? Mwazime mtu yote tu hapo. Mimi ukija huko nitakupa, nitakurudishia. You're not serious, baby. Si unajua jinsi nilivyokumisi mamangu? Ah, baby. Sasa kwenye simu mingi kutumia nitakutumia shilingi ngapi? Umu kwenye simu kwenye nina buku jelo ningekutumia utatoa shilingi ngapi? Kopa hata kwa mangi hapo hata buku mbili, mimi ukija huko nitakupa mama. Kwa hiyo ndo uji. Ah. Haya mama, kama uji sawa. Ila unavyofanya sio sawa. Yaani unafanya leo mimi nipande mnazi pasipo sababu ambazo maalum hakuna, yaani wakati wewe ndio unatakiwa uje mimi unilizishe afu unanifanyia leo nipande mnazi mama kweli. Haya mama, kama uji sawa. Azee, sema nini mwanangu? Mwalimu wa Kiswahili cha changamoto sana. 9 10 mwanangu tafute hela.
Kweli mwanangu, tutafute hela. Tafute hela, tutafute hela.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Tafute hela.
Hela ngumu sana sasa hizi.
Noma sana.
Oe. Supervisor wenu unaona mambo yake na yeye. Mambo si haba. Afu yule anaonekana kabisa katumia mkono wa kushoto. Si unajua mkono wa kushoto una vitamin.
Ukimbi jinsi anavyoongea, anavyotolea mfano jinsi anavyochukulia.
Ndio michezo yake,
Unaonekana ndo michezo yake.
Sasa kwani uongo, kwa nini niongope?
Wewe ndo master, au sio?
Ala! Tia uzito, tia uzito. Tia uzito.
Weka uzito mwanangu, weka uzito.
Wewe siwezi hutaki. Basi chukua huu.
Baba, oya, Brown.
Mimi natumia huu sana, chukua huu.
Utaleta kulia, una maisha gani?
Chukua huu.
Baba, mjomba, Myahudi. White House.
Ushakuja mnafiki sasa. Wewe mwanangu, wewe mnafiki kishenzi yani.
Tangu nimetoka huko. Yaani nashangaa kimya. Nikajua kuna tekwa mjomba wangu.
Ah, mwanangu wewe mnafiki mwanangu. Mbona kawaida tu blaza.
Danga danga mwisho ufe, danga danga. Nakubali mjomba wangu. Sasa hivi upepo.
Na hujakosea blaza, hujakosea. Sema tunajua mazingira, ukiwa unakaa mazingira mazuri nini. Angalau na wakijileta tunabutua tu. Tafanyaje? Tunabutua. Karibu mwanangu.
Hey, baba. Baba, safari hii una nyota chips. Yaani nyota yako ni ya chips kuku. Yaani sasa uko ushuani. Baba, oya, samahani kwanza.
Sitezi za rohoni zile.
Utaki. Kwani nini blaza? Si kwani mimi si Mkristo blaza.
Jomba sasa hivi mjomba amepata mlokole. Sasa yani ndio mnashangaa mashati haya, miwani.
Ah, ila mwanangu wewe mnafiki.
Alafu mwanangu, yani mwanangu hii rangi ya mtume na kuokoa.
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu unajua unaambia inabidi uende na nyakati zinavyofanya nini? Zinavyoenda. Kwa hiyo kama hivi sasa yani mlokole tunaenda mlokole. Mlevi inabidi na unaenda naye mlevi. Utafanya hatuna hela.
Kingambuza analipia nani hapa?
Sasa na wewe umeanza. Kwani mimi sawa natoa sasa.
Na wewe si ujitoe kidogo kidogo bwana wewe.
Sasa wewe ndo yale yale unanunuliwa gari afu unataka mpaka hela ya mafuta unawekewa. Ah, blaza.
Hapa akitokea mwenyewe kwa bwana baba nenda.
Sisi ndo maana mwenyewe najipanga.
Bwana mkigombana mnafanyeje hapa?
Mimi ndo maana najipanga, unafikiri nitakaa kijinga jinga? Mimi siwezi kuwa kijinga jinga. Hata nikitokea nimegombana naye, tayari nishajipanga, najua najiweka na hata kama sitakaa sehemu nzuri kama hii. Lakini angalau nitatafuta sehemu nyingine.
Hapa baba utulie.
Kwa mwanangu vipi utatumia kinywaji gani?
Baba unauliza sijui makofi polisi, sikia nikwambie. Hapa swala sina kunywa nini. Baba kwanza hapa na njaa, hapa nabidi nipige menyo.
Ah, wewe tena unapopenda kula.
Kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani?
Haina shida, haina shida.
Ukila wewe na mimi nakula kidogo.
Fresh, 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 fresh. Haina noma.
Baba, baba, baba. Safari hii hatupumui.
Na hamtapumua kweli. Yule dogo ndo tunaye siku ile kwenye daladala.
Ndio.
Umeanza unafiki. Serious nakwambia bwana. Yaani harakati za pimbi za siku ile zimeendelea tu. Yaani nimeshindwa.
Ni maisha gani unaoishi wewe? Kimble. Yaani umepata fursa mara hizi mbili. Heri umekutana naye kwenye huu mjengo, ungeniambia mwanangu. Hata detail ungejua vizuri. Mimi ningeenda kukuchukulia namba. Wewe si umekuwa mwanangu sasa hivi. Mimi ningeenda kukuchukulia namba mwanangu.
Najua unaweza ukawa unaona kama nakuogopea. Lakini mimi sikuogopea. Yaani nimeshindwa. Unajua nimeshindwa. Yaani nimeganda, nimebaki na sijamuuliza, sijui jina, sijui ana hata ofisi kama hapa yupo labda ofisi gani, sijui chochote, yani mimi I don't know anything.
Baba umekuwa sasa hivi umekuwa zuzu.
Yaani sio kama ni zuzu.
Maisha ni zamu. Maisha zamu kwa zamu. Sasa imefikia wakati wako mjomba.
Kwa unafurahi mwenyewe.
Ana mambo yake huyo.
Kimu ushaanza.
Yaani akipata hela kidogo tu.
Kimu ushaanza.
Akipata hela kidogo tu. Analala nyumbani.
Huyu huyu alikuwa analinda brand.
Alikuwa analinda brand huyu.
Alikuwa analinda brand na hilo linajulikana kwa sababu mara
Ah, brand lazima ndugu yangu. Je, niwape darasa nzima.
tayari.
Yaani hii siwezi issue.
Tupe mwana. Ehe.
So this is mindset.
Bye.
Mindset. Mindset. Mindset is very wide. Unajua?
Yeah.
It's very very wide. This is a human brain, okay? Tuseme hapa mambo ya Kimu.
Oh, nyie hichi kikao hebu ngoja kwanza.
Wewe.
Hichi kikao mmenikalia mimi ni mbona siwaelewi?
Nipe tano.
Kwa hichi kikao mmenikalia mimi au sio?
Ah? Yaani nice. Hapo umeshika. Huyu kwenye hiyo slope.
Ewa. Si ndio mambo yake? Ndio mambo yake. Mimi namjua ndio mambo yake. Umeona hii party? Hii party. Hii party mwanangu. Ya ndugu yako. Party ya mambo ya kujikuta Bwana Yesu. Bwana alafu Yesu.
Naona mlokole hapo.
Nini mlokole?
Yaani sasa hivi mlokole.
Wewe si unajikuta Bwana Yesu.
Sawa. Lakini party hii ina vitu vingi. Huku sio nini, huku sio nini, huku sio nini, hapa sio nini. Lakini bwana, kuna something very important you should know. Unajua mimi nilikuwa mwana physician na mwana biologist.
Okay. Yeah, we can.
Kabla ya kuingia kwenye mambo haya ya ofisi zenyewe.
Kwa mjomba unanipoteza. Na kwa mpole tuendelee.
Sawa. Na hapa sasa nawapeni serious issue. This place, it's very tiny. It's very very tiny. This is the mindset. Thinking capability.
Okay.
Umeona? Thinking capability. Mtu anawaza, mtu anachokiwaza kinatokea hapa. Yaani kinatokea hapa from the interior.
Yeah.
Yaani
Okay.
bwana we.
Yeah.
Okay.
Tuseme huko.
What's up with the finger?
Why you
What's up with the finger?
Ah.
Why are you using that finger?
Bwana we.
You have plenty of fingers, bro.
Tulia bana. Okay.
Yeah.
Sawa.
Thank you.
Tuseme this place sasa ndio it's the most interior part.
Okay.
Umeenda kwenye sherehe. Umefika tu. Unasema angalia sasa. Huyu MC naye anaongea sana. Chakula bado. Yaani chakula bado, sherehe imeenda mpaka saa 7 mnakula bado tu.
atamaliza saa 6 huyu?
Sherehe sitaki sherehe kama mdundiko sasa. Unawaza, you think. Umeona? Ubongo huu ni mkubwa. Ubongo ni mkubwa sana. Lakini wanavyosema vitu vitamu siku zote, hata matunda matamu aidha huwa hayana mbegu au yana mbegu ndogo. Ni kama ubongo wa binadamu mkubwa, lakini sehemu ya kufikiria ni nini?
No.
Ni kani? Ni kadogo.
What's your point, bro?
Yani.
You just
Blaza, leo nimekutana na mtoto. Mtoto. Kwa na mtoto mwanangu.
Bana.
Baba.
nilikwambia.
Hiyo anasema kakukuruka kajaa.
Nimekutana na mtoto. Ndugu yangu. Mtoto.
Yaani mimi nilikuwa
Nikasema wewe bwana. Hey. Hey. Myahudi.
Niambie bro.
Vipi tena? Mbona reception tena ndugu yangu?
Bwana.
Mimi unajua nimesahau mizigo yangu kwa nimeamua nije niifuate.
Ah, okay, nimeona kuna kibegi begi hapo.
Nini tatizo ndugu yangu? Vipi? Hujalipa kodi au nini ndugu yangu?
Hamna. Basi tu unajua kuna siku unakuwa down kidogo. Ah, nimekaa kaa hapa nilikuwa napiga mahesabu juu naangalia the way maisha tunayoishi. Do you know kwa nini niko like na tabia hizo za kama hizo unazozifanya like Mr. Mipango? I had a girlfriend and it's really fucked up, man. Like really fucked up.
Then what happened? What happened? What happened?
Way back before hata sijawa hivi.
Nilikuwa hivyo, like I was fucking hivyo, having fun, nikakutana na this chick. Nikampenda. Like I fell in love with her. Nikaja kuja kukuta amepost anaolewa.
Ah, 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 ah. Wanawake hao. Unajua nini, Kim? Mimi nakubaliana na wewe. Unajua mimi tu I had a situation kama hiyo pia.
Really?
Yes. Mimi pia sikuwa hivi, bro. Mimi pia sikuwa hivi yani. Once in a lifetime I had a girl. Gonna feel, gonna mpenda sana. Lakini sawa, mi sina pesa, mimi sio star, sina gari, sina nyumba nzuri. Lakini at least nilikuwa nampenda, namzingatia, namrespect and namjali pia. Lakini bro, kilichokuja kutokea, what happened and bro, kumbe mtoto mwanangu alikuwa na danga kimya kimya, bro.
Huh.
Basi fine. Fine, cheat, danga, usinionyeshe.
Respect me.
Respect me.
Respect.
Bro, dogo alikuwa hani respect anymore. Sasa nikaanza kujiuliza what's up, nikaja kukuta simu yake nini hizo anadanga na wanaume wengi, yani ndo ukawa yani say bro, yani iliniumiza sana.
So sorry, bro. So sorry.
Hey.
Yeah, so this is why while ikawa vile kama kwangu mimi like ameolewa, unajua I had nothing to lose again. You know, so I have to, yeah, yani nikajikuta tu niko into, yani siwezi kumpa mwanamke moyo wangu.
Yeah. Kwa ukaona bora ulive your life, yeah.
Unajua, yani siwezi kumpa mwanamke moyo wangu. Nitamwangalia, nitamtamani, nitafanya nini, lakini kumpa mwanamke kwamba I love you, like take care of me, I can do that.
Lakini bwana, all in all it's a past, it's past.
Yeah, fuck it. Yeah, but the thing is sometimes you just remember them, unajua.
Unajua yule msichana bana alikuwa, unajua na nguo zake mpaka sasa hivi. Sio peke yako unayemwaza huyo mtu. Mimi pia nina nguo zake, kwa hiyo nikiangalia sometimes nakuwa namwaza, namkumbuka, lakini ndio hivyo, utafanya nini tena?
Yeah, you know what?
Ya Mungu sio ya mzungu.
Same here. Did you see this shirt? Yeah, she buy it. That's why.
Ndio
Yes.
maana nilijua tu.
Ndio maana nika catch up my feelings. Sema
Sema hiyo zote alikunyunyuzia kidogo. Alikupiga digili digili.
ah, no, ndio hivyo.
Ndele ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Unajua, kwa hiyo ni unamwazawaza.
Yeah, sometimes you know you
Ila ndio hivyo anyways bana, sometimes you just fuck it bana, life it's life.
yeah, you enjoy life.
You live. Anyways, acha mimi nichukue mzigo wangu bana.
Poa, ngoja na mimi nijiandae tusepe.
Hi.
Hi, mambo.
Poa, vipi?
Sa
Anita.
naitwa John. Karibu.
Uko peke yako?
Yeah, niko peke yangu. Vipi?
Ah, okay. Hapa ndo naweza nikatulia maana nikajua huko na mbavu mbavu. Yule mmeo eh?
Yeah, ni mume wangu lakini leo niko mimi mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Yeah, that's nice. Ni mwanajeshi yule? Kwanza kabla ya yote niandikie namba. Niandikie namba. Usije ya kwako hii eh? Usije kuwa umenipa ya kwake. Maana ni Anita. So unaishi wapi wewe?
Naishi Mbezi Makonde.
Ah, oh, okay, kumbe hatuko mbali sana.
Oh.
Yeah, hatuko mbali sana. Mi nakaa Afrikana.
Oh, karibu kabisa.
Yeah. Ni karibu, nikajua unaniambia nikaribie kwako labda.
Bila shaka unaweza kukaribia.
Ah, kwako siwezi kuja.
Ah, no, sio mbaya. Unaweza kukaribia.
Huyu kwanza unakumbuka siku ile pale anapoona huyu nani? Yule nani? Yaani kwanza sikuwahi tegemea hata kama sikuwahi tegemea kama hata nitakutana na wewe tena bado.
Au basi mimi nikaribie kwako. Oh.
Yeah, mimi niko single. Niko peke yangu, naishi mwenyewe. So you can come anytime. Yeah, we can arrange siku yoyote ile tunaweza tukaonana ukaja. Mimi sina mke by the way, sijaoa, niko single. So bana. Yeah, so karibu.
Oh. Asante.
Hey. Hello baby, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love
Unaona furaha.
Niko sawa tu.
Uko vizuri? Jiwe bana, mimi nakupenda sana mke wangu, lakini nashangaa sielewi tatizo nini. Naona siku hizi hauna mudi na mimi kabisa. Kwa nini?
Najua sawa unanipenda. Lakini sasa yani umekuwa too much. Kila mahali ninapoenda umenifuata. Nikipita huku umenifuata. Nikiingia huku umenifuata. Kweli jamani? Kwa ina maana mimi hata sasa nisi hang out na marafiki zangu. Yaani kiukweli unanifanya kwamba nikose amani.
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda na niko tayari kukulinda kwa njia yoyote ile. Umenielewa baby? We ni mpenzi wangu, ni mke wangu, na haki na wajibu wa kukuprotect. Unatumia muda mwingi ku hang out na watu wengine. Nahitaji baby nipate muda kama hivi tunavyokuwa pamoja. At least mimi ndo niwe na muda mwingi zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu mimi nitaendelea kukufuatilia kwa sababu nakupenda na niko tayari kumfanyia mtu kitu chochote kile. Mimi niko tayari kukulinda, kukufuata sehemu yote utakayokwenda kwa sababu nakupenda. Na mimi nakupromise kama kuna mtu anakufuatilia fuatilia baby, kwa sababu niko tayari kufanya chochote kwa mtu yoyote na naweza. Nakuomba ulinde penzi langu baby. Usinitake nifanye kitu kibaya mpenzi wangu. Na ujue ukweli ndio huo. Sikutishii, sorry, lakini ndio hivyo baby wangu. Mimi nakupenda sana.
Tumia muda wako mwingi kuwa na mimi. Umesikia mpenzi? Eh? Eti. Eh? Usiogope, mbona umeingia hofu? Usiingie hofu. Eh? Usiogope, yani huo ndio ukweli halisi. Ndio maana nahitaji tupate muda kama hivi tupige story, tuongee. Huo muda ambao unatumia na rafiki zako tumie kwangu baby. Eh? Eti. Eh? Ah, hiyo.
Nikupendae baby, wewe ndiye nikupendae, nikupendae, nikupendae baby, nikupendae, nikupendae, nikupendae baby. Mortal. Beautiful song to beautiful lady and queens.
Muziki ya wakubwa.
Hello. Vipi uko wapi? Ah, okay. Hapo sasa sikia. Mimi hapa ofisini niko peke yangu sasa hizi. Kwa fanya kama unakuja hivi. Ah, no, niko peke yangu kweli. Sasa wewe uamini nini kwa hiyo? No, niko peke yangu kweli. Eh, ndio hivyo, njoo basi. Sasa ni wewe unaniuliza mimi swali hilo tena. Acha hizo, njoo bana. Au hujanimisi. Njoo basi sasa, fanya hivyo. Mimi niko peke yangu, kwa sababu uamini nini bana? Mfeti, acha mambo yako basi. Haya, mimi nakusubiria. Usiniweke. Usiniweke mida hii, watu wote wameshaondoka ofisini. Mimi nimekaa peke yangu tu hapa, nimezugazuga, nilikuwa sina kazi wala nini. Ila nimekaa kwa ajili yako wewe. Sasa ukiniweka tena mimi nitakumind. Haya, poa. Eh, njoo sasa. Poa, acha uoga. Haya, poa.
Asante. Nimeenjoy.
Really?
Yeah.
Yeah.
Lakini huku ni mbali.
Actually, yeah, that's my point. Yani nia yangu mimi ni kuleta huku mbali kwa sababu ni mbali na kwako, mbali na kwangu, mbali na kila mtu. So inakuwa nzuri. Yani hata mume wako kuja kujua huku ni ngumu. Labda awe amerengeshwa.
Ila ni pazuri pia. Nimepapenda.
Really?
Yeah.
Yeah, even you too. You were good. Uko vizuri.
Asante.
Matter fact, huku nitakuwa nakuleta mara nyingi sana. So, aha. Hey, brother.
Bwana, brother.
Vipi? Wewe una kipindi nini huku leo?
Anita.
Unamjua?
Si ndio Anita? Huyu ndio VPN.
Huyu ndo VPN? Sasa mbona huyu mimi ndo yule nanilii? Ndo yule wa daladala.
Mimi mnanifanya kuwa mchizi.
Kuniambia tena. Watu wanahudumia afu nyinyi mnakula kwa ubua, si ndio maana yake?
Hamna brother, huyu tulikuwa tunakutana naye hapo.
Ah? Umekutana naye wapi? Wewe kwani sikujui wewe?
Samani bro, samani brother yangu.
Samani ya nini yani?
Kwani shida iko wapi ndugu yangu? Si bro, imekuwaje?
Afu usijifanye hujui wewe kinachoendelea.
Ah, no, mimi sielewi chochote bro. Amini mzee wangu.
Sogea hapa.
Amini mzee, yani mimi niko natetea tu, yani mimi nimewakuta hapo tu nikasema
Piga chini kwa. Habari za kipumbavu hapo. Yaani watu tunagharamia wake zetu afu nyinyi mnaleta habari za kijinga. Afu wewe nilikwambia mimi sio mtu mzuri kwenye mambo ya mahusiano. Una kitu gani cha kuniambia? Mimi nacheza nao sasa, wasi ndio nakupotezea muda hawa. Kwa hiyo nyinyi, yani mimi natoa mzigo na mhudumia wife afu nyinyi mnacheza naye.
Brother, huyu ndio shida. Yaani huyu ndio shida.
Afu mbona jifahamu? Afu ujue wewe si mshikaji wako huyu. Oya. Sitaki ujinga ujue mimi.
Nafanya tu huyu nafanya naye tu kazi yani.
Yaani mimi mke wangu mnavyonyima mnavyonyia vipi?
Brother, mimi
Eh? Hivi unaweza kutembea na mke wangu mimi wewe? Eh? Unatembea na mke wangu kweli? Mke wangu mimi? Mimi? Je, niwafurahishe. Leo nawapa game. Yaani leo mtafurahi. Nawaburudisha. Yaani sisi tunahudumia wake zetu, alafu nyie mnatembea nao, si ndio maana yake? Sasa leo nawaburudisha. Simameni juu. Halo, simama juu. Hapo nikiongea ujue mimi siongee mara mbili ujue. Unanielewa vizuri eh? Sasa leo sogeeni mbele. Mkaingie pale. Yaani leo nakwenda kuwaficha. Anajua Mungu na mimi tu. Nyamaza. Sogea mbele. Tembea mbele.
Mimi naenda bro.
Tembea. Watoto wa mjini eh. Mfanyia watoto wa mjini sio hivyo? Twende sasa, twende. Ndio watoto wa mjini, sio maana?
hapa kuokoka brother ni lazima.
Jomba, hey,
Kuokoka ni lazima.
Noma.
Hapa kuokoka lazima.
Yaani mwanangu kwa kweli umezalilika vya kutosha.
Hii ni fedha. Hii ni fedha.
Fedhea. Na hii fedhea mwanangu huyu umeitaka wewe. Ndugu yangu tamaa acha. Acha tamaa Kimble. Unapenda kuseleleka mara White House, mara hivi. Wewe unaona kabisa jamani tafu. Halafu wewe unaingia mule mule mjomba. Unajua mimi ningeona mimi ningekausha.
Nisikie brother. Unajua haya ni matokeo ya kwetu sisi wote. Brother, mimi naokoka.
Ndugu yangu unaokoka.
Mimi naokoka. Kama utashinda kuokoka sawa. Mimi naokoka.
Ila kuokoka muhimu. Kwa sababu ndugu yangu haya majanga ije kunitokea mimi kabisa.
Mimi naokoka. Tutakufa. Yaani hii ni saini ya Mungu juu mbinguni anatuambia nyie mbwa mnakoenda.
Ila wewe ndugu yangu uko umezidi tamaa mzee wangu. Yaani hivi hivi kweli naenda nyumbani mimi hivi kweli?
Sasa kwani yaani ngoja nikwambie. Wewe ulipiga kwa wakati wako. Sawa. Na mimi nimepiga kwa wakati wangu.
Ndio.
Lakini ni sawa, yaani kwamba yaani unajua unaambiwa dhambi inakutafuna.
Wewe uliona kabisa mwana jamaa tafu. Sio unanielewa lakini alafu mara White House. Huyu jamaa naye ni tafu. Unafikiri kuna nini tena mjomba wangu?
White House yule kwanza tena sitaki aguswe.
Pale kwako.
Ndio sitaki ajue yule mwanamke. Yule mwanamke saizi kuanzia saizi naenda naye kanisani naokoka. Kama zile tenzi ulizozikuta saizi nanunua mbili.
Yako na yake.
Fresh hata yako kwanza ndugu yangu acha dhambi. Inabidi nianze kukuambia hapa hapa na tuokoke wote. Acha dhambi ndugu yangu. Mimi nakwambia. Wewe umevaa ndala za nani hizo kwanza? Au ndo zile umezikuta nje pale? Si ndo zile za mkewe sijui.
Mjomba mimi sielewi. Mimi nashangaa wewe.
Alafu hazikutoshi.
Bwana. Ndio.
Bwana.
Kielele kimenishia.
Mimi naokoka bwana.
Sasa hivi tafute fanya kazi kwa nguvu zote.
Mimi naokoka.
Wache kuseleleka.
Mimi naokoka sasa. Nimezidi kivipi?
Ah, tangulia utakuja kugonga na magari bwana.
Nimezidi kivipi?
Wewe unaona tunazalilika, unaenda hivi, unaenda nyumbani hivi mjomba.
Sasa sasa unafanyaje? Unataka ubaki? Basi baki. Tena yule mwamba anaonekana usalama. Si unaona nilikotoka huko?
Alafu sasa mwamba huna hata hela, tungenunua hata shati jirani.
Sasa hela mimi natoa wapi hapa kati unaona niko hivi?
Sasa mwamba. Ah!
Umeanza. Usikae nyuma yangu kwanza. Usikae. Twende sambamba, unakaje nyuma yangu?
Hello baby, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love you, nikikuzi nisamehe, usimwambie mama. Baby, baby, I need you. Sijapanga kukwacha mpaka milele naapa, nawe usije nitosa, utanumiza moyo. Twende zetu Arusha,